Imekuwaje?
Mkono ni fitness tu. Yeah.
Kitu gani kilitokea mpaka yani sasa ikabidi ufanye hivyo? Yani ni kama umepata labda
Amna ni muda mrefu sana sija train muda mrefu. Kwa juzi juzi nikarudi gym, lakini si unajua watu wanaokaa muda mrefu tunapungua pungua, kwa tukabeba uzito ambao kidogo ya kwa akanishauri niende ni hapana, hujavunjika.
Mzito zaidi. Sio kwamba umevunjika wala nini.
Sasa mbona ni mkono mmoja?
Ni mkono mmoja kwa sababu mmoja ndio ulibendi.
Ulibendi kabisa.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa ilibidi uende hospitali nini?
Yes.
Damn.
Wow.
Wamekwambia ni yani itachukua muda gani na wala haina athari sana?
Na haina hasara sana, ni kwa muda mfupi tu. Ndio maana hata nimeweza kutoka kufika kwenye interview.
Umesema ni muda mrefu
Si ndio?
Yeah.
hujafanya mazoezi.
Yeah.
Almost muda gani? Na umepungua kwa kiasi gani?
Yeah,
Kwa sababu sio umepungua pia.
Yeah.
ni miezi kama 5.
Miaka 5, miezi 5.
Yeah.
Damn.
Na umepungua kwa kiasi gani?
Najiona nimepungua sana kwa sababu nilikuwa niko na kama nakaribia 70.
No, okay.
Yeah, lakini ni mwili ambao ulikuwa pia niko fit. Niko 70 lakini niko fit. Lakini sasa niko na kama 50 na 58 something.
Damn.
Umeluzi sana ni kwa sababu ya nini?
Yeah.
Kwa sababu ya kitu gani?
Stress.
Za nini? Stress za nini? Ndio hicho
Za kutoka Konde
Nimependa jibu lake.
ambacho yes,
Gang.
Yani very honest.
ni stress, yes.
Yes, I love it.
Stress ambazo zilisababishwa na nini?
Sasa kijana mdogo kama mimi na stress ya 1B.
I love that. Oh yeah.
So yeah.
Mapenzi, kazi, mafanikio, maisha.
Yeah, vitu vingi ya, kwa sababu tuko na familia au mama alikuwa anaumwa, lakini pia huku tuko na ma stress ya kupelekana mabasata.
Stress zote zimesababishwa na nini?
Kazi.
Umeona, kurudi tena urecover, huwezi tena kusimama kufanya kazi zako zikae sawa, huku ma distribution vitu havijakaa sawa, vitu havijakabidhiana kwa da. Ya mambo mengi.
Bado
Okay.
Oh yeah.
huku ndoa na
Yeah.
Na
nini.
Bado ndoa pe.
imekuchukua muda gani mpaka kuja kukaa sawa? Kwa sababu niliona pia ulishawahi kuandika hiyo kwenye post ambayo ilikuwa ameshare, I think wimbo wako Billnass, na wakati una mention pale chini ulisema mwanangu usingizi na usikia tu familia.
Yeah. Yeah.
Ilikuchukua muda gani mpaka kuja kukaa sawa?
Ni kwa muda mchache, lakini safari yangu ya kwenda Kenya kwenye media tour ndo nilivyorudi kidogo nikasi niko sawa, kwa sababu kuna kitu nimefanya.
Okay.
Ya baada ya hivyo vitu kuna kitu ambacho nimefanya mimi mwenyewe pia ambacho kimenipa energy na power kuona kwamba yes, I can. Yeah.
Okay.
Hapo wakati unasema kwenye stress umemention kwamba kulikuwa bado kuna kukabidhiana kazi zile copyright and stuff like that. Sisi
Yeah.
Yeah, yeah.
tuliamini kwamba kutoka kwako Konde Gang ni kwamba kila kitu kilikuwa kimeisha ile siku ambayo Harmonize ilikuwa kapost video clip, na tukaamini sasa una right zote, una haki zote.
Yeah.
Kumbe mambo ilikuwa bado.
Bado.
Oh yeah. Kwa hiyo bado hujapata haki zako mpaka leo.
Yalikuwa bado, lakini nadhani ni wiki moja sijui wiki mbili hapo nyuma vitu vimekaa sawa, na leo ndo anamalizia kuhamisha kabisa kutoa vitu kwenye dashboard ambayo alikuwa anamiliki Konde Gang kuje kwenye dashboard.
Sasa ilikuwa inasumbua nini?
Wow.
Ilikuwa ni kwamba huwezi kupata mapato kwenye digital, ulikuwa huwezi kufanya show kwa sababu ulikuwa bado hujakabidhiwa, hujapata release note, au vitu gani ambavyo vilikuwa vinakwama kwa sababu hujapata hiyo release note?
Mimi nadhani ni kwa sababu ya strategy pia za kazi ya, lakini pia kuwasiliana, communication ya kupata mlolongo wa kuruhusiwa vitu kutoka Konde Gang wana RPM ili vitu vikae sawa, haikuwa ya kazi ndogo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinahitaji kusaini mikataba mingine tofauti na ile ambayo tumekubaliana kwenye Baraza la Sanaa. Yeah. So, yeah.
Oh yeah.
Vipi kwenye upande wa payments pia? Kwa sababu kuna pesa ambayo ilibidi ilipwe, si ndio?
Yeah.
Mpaka baadaye tukaona kuchangishana na nini na vitu kama hivyo.
Yeah, yeah.
A lot of drama by the way mitandaoni.
Yeah.
So hiyo iliishia wapi kwenye upande wa pesa?
1 billion.
Were you able kutoa yote ama kulikuwa kuna makubaliano tofauti?
Kwenye upande wa pesa walisema wamesamehe, na namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu sikuendelea tena kuuliziwa kuhusu pesa, na ya niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, ya limepita salama hilo.
Okay.
Bilioni 1 ilikuwa.
Yeah.
Oh yeah.
Issue ilikuwa ni nini mpaka kupelekana BASATA? Inavyosemekana, sitataka kutaja, lakini kama utakuwa willing kutaja basi utataja. Inavyosemekana kwamba kuna mtu alikuwa nyuma yako ambaye alikutonya mpaka wewe kwenda BASATA na mwanasheria ukatafutiwa kwa ajili ya kuweza, kwa ajili ya hiyo mkwanja ambao ulikuwa unataka kulipa kama bilioni 1. So kuna mtu alikutonya kwamba unatakiwa uende BASATA na mwanasheria ukapewa, na process ilivyofika BASATA ndio ikaonekana kwamba kuna vitu vilikuwa havijasainiwa, havijakaa sawa, na ndio maana ikatoka tamko kwamba pesa imesamehewa. Is that true?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na katika upambanaji wangu nilipambana nikapita kwa watu wengi sana, kwa sababu mimi nilikuwa sina marafiki.
Okay.
Ya, na kibaya zaidi hata nilivyokaa Konde Music nikijaribu kutengeneza na urafiki na baadhi ya watu, walikuwa ni watu ambao tayari wana ugomvi wao na Harmonize maybe na brother, right? Kwa sababu ni brother bado.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kupata rafiki mpya au kutengeneza mtu ambaye naweza nikakaa naye nikashauriana naye kitu chochote. Kwa hiyo Ilipotokea niko kwenye wakati mgumu, mimi niliomba msaada popote ambapo naamini hapa naweza nikapata msaada, kwa sababu mimi ni kijana wa Kitanzania na naamini popote naweza nikapata msaada.
Okay.
So yeah, nilizunguka sehemu tofauti tofauti. Yeah, nilikutana na mzee Babu Diamond.
Ndio.
Ehe. Eti mzee, kwa nini babu?
Babu.
Ehe.
Eh?
Yeah.
Ni babu kwa sababu alizaa baba.
I like that. I love that. Yeah.
Yeah, lakini kwenye mziki mzee yuko vizuri, anatukanya.
Eh.
Eh. Oh yeah?
Ehe, so ulikutana naye?
Yeah, nilikutana naye nikamuomba msaada kwa sababu nilikwama na wao ni watu ambao wako, yeye ni mtu ambaye yuko kwenye game muda mrefu, anaweza kujua vitu vingi zaidi. So nikajaribu kushare naye vitu vichache na akanishauri alivyonishauri. Sio lazima kuongea kila kitu. Kwa ya namshukuru sana kwa sababu alichokifanya ni kitu kikubwa, kilinipa hope na matumaini ya kusurvive
No, yeah.
Yeah.
kwenye game zaidi.
Okay.
Juzi juzi hapa tumeona pia umempost na ukaandika neno asante tena kwa herufi kubwa.
Yeah.
That's it.
Hiyo ina maana gani?
Ndio maana nasema vingine sio vya kusema kwa sababu ni mzee wangu na inshallah panapo majaliwa basi mtaona chochote.
Oh yeah.
Okay, nice.
Lakini mimi natamani binafsi kiukweli kujua at least ilikuwaje mkakutana, the process ya because it's, yes, it's new.
Yeah. Hatujawahi kuona vitu kama hivyo before.
Wakati ile drama inapamba moto mitandaoni, tuliona mpaka alipost akaweka wimbo wako, yani tunaona vitu ambavyo hatukuwahi kuviona nyuma. Ilikuwaje mpaka kumpata Diamond Platnumz na at least mlizungumza nini? So lazima utuambie vya siri, but ushauri wa hapa na pale.
Sio ushauri, vingine tuzungumza kuhusu kazi. Sasa naweza nikaongea sana nikaharibu. Unajua wazee tena.
Yeah. I like that.
Ehe.
Oh yeah.
Kesho nikakosa shavu, kosa. Acha tutulie. Unajua tumejiita lawama, kwa lawama sije zikatuangukia tena.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa nini mwanzo vitu kama hivyo vilikuwa havionekani? Ni kwa sababu ya lebo ambayo ilikuwepo au ni nini?
Mimi nadhani ni kwa sababu hiyo, kwa sababu leo ukionekana una urafiki na huyu na undugu na huyu, alafu huyu mtu apendani na huyu, ukaonekana unaonekana ni snitch, right? And I think hata ile sababu ya kwamba sijui mzee Diamond hajanisalimia ni kwa sababu aliepusha vitu vingine, kwa sababu ni magomvi magomvi hapo, vitu ambavyo havijakaa mstarini.
Ile ambayo mlikutana studio sijui.
Yes, of course.
Oh yeah.
Kwa
Na sababu za wewe kutoka Konde Gang zilikuwa ni nini? Tuanzie hapo, amen. Sababu za wewe mpaka kuamua kutoka Konde, kwa sababu mwanzoni, I think kama sio mwishoni, mwanzoni kulikuwa kuna plani za wewe kutoa album ukiwa chini bado ya Konde Gang, si ndio?
Yeah.
Sababu ambazo zilipelekea mpaka wewe kuondoka Konde ilikuwa ni nini?
Mimi nadhani ni kwa sababu ya biashara yangu na kazi yangu. Usipokuwa unawekeza kwenye kazi yangu ni sawa unaua mzizi wa Ibraah, ni sawa una yeah, so yeah, tulifikia hapo ndo palianza utata wa kwamba kazi hazijakaa sawa, lakini wao wakasema tutajirekebisha, tutafanya baadhi ya vitu na hawakuweka tena sawa. Even copy and paste ilivyotoka watu imetoka, tuko kwenye migogoro migogoro ya kuvutana vutana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu imetoka, imefanya vizuri, japokuwa hawakuitolea macho na pia hata kuizuia walizuia isitoke kwa sababu walikuwa wanasema sio ngoma kali. So, yeah.
So mipango haikuwa sawa kwenye nini? Kwenye utoaji wa kazi, kwenye uwekezaji, kwenye promotion au nini?
Kwenye investment.
Okay.
Yeah.
Na makubaliano yalikuwa,
Mtu ambaye ana invest. Yeah.
So ilikuwa ukienda kuzungumza na management wao walikuwa wanakuambia kitu gani ambacho mpaka pengine ikapelekea kufanya maamuzi ya kutoka kwenye lebo, kwa sababu sio kitu rahisi kufanya maamuzi kutoka kwenye lebo ambayo ndio imekuzalisha sisi unaanza muziki wako. I think naweza nikasema ndio lebo ambayo imekutambulisha kwenye game.
Ujue Konde Gang Konde Gang ni nyumbani na ndo wamenizaa, right? So ni watu ambao niko nao na vitu vingi sana. Nikisema nizungumzie the whole story haiwezi kuisha leo, na mpaka leo mashabiki wa Harmonize wanakuja kwenye page yangu wana comment, wanahisi labda mimi namchukia.
Of course.
No, mimi simchukii mtu yote, lakini nilikuwa naangalia ule uwezekano wa mimi kupata riziki yangu na kupambania maisha yangu, kwa sababu mimi niko na familia, niko na maisha mengine pia natakiwa kuendelea nikiwa kama kijana wa Kitanzania ambaye nazipambania ndoto zangu, right?
No, yeah.
So simchukii, lakini aangalie tu jinsi ya kuishi na watu vizuri. Hata alobaki nao leo akiishi nao vibaya hakuna atakayebaki kwa sababu
ulikuwa unaona ndoto zako zinakufa?
yeah, of course, kwa sababu iko time ambayo nilikuwa nafanya kazi, lakini kama sifanyi kazi, like nyimbo ziko ndani nyingi hazitoki, hazina mipango. Mtu unamtumia nyimbo hata nyimbo 50 unamtumia mtu anasikiliza afu ana chill tu. So kwangu mimi sikuona kama ni tunaenda safari.
Okay.
Lakini picha ambayo tuliiona nje ilikuwa ni kama vile wewe ndo mtoto favorite pendwa pale Konde Gang, na iliaminika kwamba wanaweza wakatoka wasanii wote, lakini Ibraah hawezi kutoka.
Yeah. Yeah.
Kwanza ni favorite pendwa, lakini pili mnatoka sehemu moja na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Mpaka wewe unatoka ilileta sasa pia maswali mengi sana kwamba he, hadi huyu naye anatoka. Hamkuwahi kukaa kuongea kama brothers kuweza kurekebisha hivyo vitu mpaka ikafikia hatua ya kutoka?
Nishaenda mara ya kwanza nikazungumza na Harmonize.
Nikaenda tena nikazungumza na Chopa.
Mhm.
Nikamwambia jamani, hichi kitu kinachoendelea sio sahihi kwa sababu kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne.
Mhm. Mhm.
Sawa, tutaweka sawa, bado vitu havijakaa sawa. Nikarudi tena nikamtuma tena Chopa, wakamwambia Chopa aongee na mimi.
Mhm.
Nikaongea na Chopa, nikamaliza naye, nikamfuata tena brother, nikamwambia brother, iko moja, iko mbili, iko tatu. Kwa sababu ilifikia hatua mimi mpaka nikachoka, nikamwambia kama inawezekana basi hata hizi digital platform zote nyewe chukueni.
Mm. Mhm.
Mimi nitaanzisha kitu cha kwangu kingine ili maisha yangu yaendelee.
Oh yeah.
Lakini ikawa ni bado wananiambia kwenye biashara hawaombi, lakini biashara wanayozungumzia ni biashara.
Mm. Mhm.
Nilikuwa sioni kama kuna biashara wakati hamna userious wa biashara.
Mm.
Okay.
So yeah, that's why nikatafuta njia ya kuwa mwenyewe kama mwenyewe, ili hata kama nitapambana nitapitia changamoto ninazozipitia, basi nijue niko mwenyewe.
Uwekezaji ulikuwa ufanyiki yani. Na la kutoka ulimwambia pia?
Unacho?
Ili la kutoka na alipokeaje?
Nadhani ndo alinijibu hivyo, aliniambia kwamba biashara haiombwi.
Mm.
Yeah, lakini kwenye userious wa biashara tukirudi hata kwenye mikataba, wao ndo wa kwanza walienda tofauti na mikataba.
Mkataba wako ulikuwa umebakia muda gani kuweza kuisha labda, au ulikuwa ni
Oh yeah.
Ilikuwa imebaki miaka 5.
forever?
Miaka
Miaka 5.
Kwa nini miaka 5?
5.
Kwenye miaka mingapi?
Miaka 5.
5 tena kwenye 10.
Hivi utaratibu wa pale Konde Gang, kwa story ambayo ilitoka kwenye mtandao though, ni kwamba kuna baadhi ya vikao mnafanya chumbani.
Yeah.
Sababu ilitoka story ni kwamba alikuita chumbani.
Hapana.
Mhm.
Mimi nadhani hizo sio za kuzungumzia sana kwa sababu tulishaliongea kwenye baraza la sanaa.
Mhm.
Yeah, nadhani ni tumelimaliza hivyo, liishe hivyo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu sipo tena kwenye hivyo vitu na yeah.
Oh yeah.
Okay.
Good, yeah.
Okay, so umezungumzia kuhusiana na back and forth ambazo zimekuwa zikienda kipindi ambacho unaona kazi haziendi, biashara haiendi na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kuna rumors ambazo zilikuwepo zina circulate by then kuhusiana na kwamba ilikuwa inasemekana kama Harmonize, it's all about him na brand yake na kazi zake. Ndo maana pengine ilikuwa inaonekana wasanii wengi ambao walikuwa wako signed chini ya Konde Gang walikuwa wakitoka. So hizi story za hivi unazi verify kwa kiasi gani? Kwa asilimia ngapi?
Naweza nikasema Harmonize ni msanii na ni msanii ambaye ana kiu ya kufanikiwa. Sina uhakika zaidi na njia yake, lakini ni mtu ambaye anajiangalia yeye zaidi kuliko, kwa sababu mimi ashaniambiaga kabisa kwamba ukikaa mbali na mimi siwezi kukukumbuka, afu maisha ya kuishi kama cha siwezi.
Mhm.
Bro.
Kwa yeah, nadhani kingine pia inawezekana hata lifestyle pia tulipishana, kwa hiyo siwezi kudoubt sana, lakini ni mtu ambaye anajiangalia sana yeye kuliko mtu mwingine, kwa sababu
Okay.
Oh yeah.
unaweza ujue mtu ambaye anawaza kwamba leo na kesho tufanikiwe wote, kila mtu apate mafanikio, hata kama mtu atapata kidogo. Leo nikikuletea kitu ambacho unahisi kabisa yeah, hichi kina make sense, yani kinaweza kika generate something, yani kikazalisha huyu akapata kitu na mimi nikapata kitu.
Kikazalisha. Mhm.
Ni mtu ambaye unaweza kuweka kitu, right? Au
Mhm.
True.
unaweza kushauri kitu, lakini ukiletewa kitu ambacho kina faida, wewe unakaa nacho, unakaa kimya, unapotezea. For example, albamu yangu ya The King of New School, albamu ilitakiwa kuuzwa, right, kwa distribution ambazo zinanunua music.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukawa tumeongea, wakasema sisi hatuwezi kununua hiyo albamu kwa sasa hivi kwa sababu ni mwezi wa 12, ni mwisho wa mwaka tunafunga, na maana tunaweza kununua mwakani mwezi wa pili au wa kwanza.
Mhm.
Tukakubaliana tukasema sawa basi tuwasubiri tutoe, tutafute nyimbo moja kali single tutoe.
Mhm.
Nimelala usiku naamka nashangaa albamu imetoka saa 6.
What?
Imeachiliwa tu.
Nampigia mtu wa digital, vipi albamu mbona imetoka? Mzee alisema itoa mzee tena.
Mm.
Ako yani ni vitu fulani ambavyo lakini haikupatikana tena, haikuweza kuingia kwa sababu umeshatoa nyimbo, nani atakupa hela kati ya nyimbo umetoa
Kwa na hiyo hela mkuipata.
Of course.
umepandisha kwako?
Mhm.
Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho kimepita hivyo, wakati anajua kabisa kwamba hii albamu ikiuzwa,
Of course.
Mhm.
hizi hela zitakazopatikana zitashuti video hizo.
Kuna asilimia.
Mimi hata nisumbua tena Ibra, hata nipigia simu kuniambia sijui nataka hela video, sijui nataka hela sijui ya media tour, sijui.
Mhm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda zile bana go hizo vitu muda mwingine vinakuwa vinakata kama vinakuwa ni vya umuhimu, afu wewe uvitolei macho, inakuwa sio sawa.
Mm. Mhm.
Basi bora upende watu tukuombe muda ambao kweli kunaonekana kabisa hapa kuna ukame, hapa kuna shida, lakini sio hata ambapo tunaweza kupambana tu tena tuombe na kwa
Mhm. Mhm. Yeah. Lakini shows ulikuwa upati kwa sababu haukuwa unaonekana kwenye deals kubwa za ubalozi, ambassador, labda kwenye shows kubwa sana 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 hizi show tu za kawaida.
Sure.
yeah.
Ni kwa sababu rate yako ilikuwa iko kubwa sana au lazima show zipite kwake pale au kwenye label alafu wao ndio wakupangie?
Yeah, of course rate ilikuwa ni kubwa. Kwa mfano hivi ilikuwa ni mwaka gani?
Mm.
Zilikuja show kama 5 hivi, show za Kenya, wanasema tunataka kulipa dola 3,500, I think ni kama milioni 8.
Mhm.
Ila show ziko 5.
Mm.
Yeye hawezi kukubali hizo show, anaziona ni ndogo.
Ndogo eh.
Kwa maana hizo show mimi sizitaki. Lakini sasa kwenye investment wewe ukiomba milioni 5 ya kushoot utoi.
Toi. Lakini kwa bora mchukue ile 8 mara 5.
Kwa nini ukatai hela wakati wewe kuwekeza hichi tu huwezi kuwekeza? Kwa ni vitu
Rate yako ilikuwa kama shilingi ngapi? Yani ilikuwa ni milioni 15 au 10? Kwa nini mlikataa 8?
Sijui alikuwa anahitaji kiasi gani, lakini rate ilikuwa inaanzia hapo kwenye 15 kuja hapa kwenye 10 Ya kwenda kwenye show, right?
Kumpata Ibraah kwenye show.
So ya kwa hiyo kawa ni vitu fulani ambavyo mwisho wa siku ukividiscuss zaidi kwenye kichwa chako vinaweza vikaleta ugomvi, kwa sababu wewe unakataa hizo hela, mwisho wa siku wa invest, alafu huku mimi napitia changamoto, hela sina, alafu mimi naitwa star. Sasa what the meaning of star? Yani ni star jina.
Lakini tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna hela ambazo mlikuwa mnapewa kila mwezi za kufanya like muishi, sijui mavazi, sijui mafuta, sijui nini za kwa take care.
Hapana. Hapana.